إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. يقول الله جل وعلا في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إخوة الإسلام، aya kama hizi ambazo Allah Azza wa Jalla ameziweka ndani ya Qur'anul Karim kubainisha ndani yake ukubwa aliyokuwa nao Subhanahu wa Ta'ala, ili viumbe angalau wapate ule mwangaza wa kumpokesha Mola wao na kumtukuza, ili viumbe angalau wapate mshtuko katika nafsi zao ya kwamba Muislamu anapoingia katika msikiti akawa anasali akawa anasema Allahu Akbar, ajijue anazungumza na nani wakati ule. Ifikie wakati Muislamu anapoinua mikono yake kuielekeza mbinguni na akawa anasema ya Rabbi, mimi nina tatizo kadha wa kadha wa kadha. Afahamu Muislamu nani anayemwita na nini majukumu yake kwa viumbe wake. Afahamu Muislamu wakati anatia mkono mfukoni, pengine kumchangia mtu ambaye ni mgonjwa au kumchangia mtu ambaye ni maskini au kuchangia msikiti kupeleka harakati mbalimbali za Uislamu. Afahamu yule ambaye anachangia kwa ajili yake ujira wake ukoje anapozisikia aya kama hizi Muislamu. Lakini ambaye hafahamu mara nyingi anakosa kuijua thamani ya Mola wake, Na ndiyo maana Allah Azza Jalla akasema, thumma radadnahu asfala safilin, kisha mwanadamu tunamrejesha katika thamani iliyokuwa ya chini. Thamani ya chini wakati mwanadamu anapopoteza mshtuko na kupoteza utukufu wa Mola wake katika moyo wake. Wakati Musa alayhi salatu wassalam ameingia katika ikulu ya Firaun na akawa anamwambia Firaun, ya Firaun, ewe Firaun, inni ana rasulu rabbil alamin haqiqun ala ma aqul, mimi ni mtume wa Allah, ewe Firaun, nimetumwa na masala ya uhakika. Ala aqula ala Allah illa alhaq, na wala mimi sijaruhusiwa na Mola wangu kuzungumza isipokuwa ni mambo ya kheri peke yake. Nimeambiwa na Mola wangu ya kwamba wewe unatakiwa ufuate sheria yake. Mola wangu atakupa ujira mara mbili, ujira wa duniani na ufalme wako utabakia pale pale. Firaun akiwa yuko juu ya arshi ya ufalme na akiangalia chini anakuta mawaziri mbalimbali wamemzunguka. Akaangalia kulia na kushoto anakuta vikosi mbalimbali, wakuu mbalimbali wa kijeshi na ulinzi, wote wanasikiliza kauli yake. Akiangalia ufalme wake umetangaa ardhi mbalimbali Afrika. Akatafakari kauli ya Musa, akamwambia, ya Musa, wama rabbul alamin, huyo ambaye wewe unasema ya kwamba ndiyo Mola wa ulimwengu wote ndiye nani huyo? Ndio kitu gani hicho? Wama rabbu, huyo Mola ndio kitu gani? Katumia ma, hakutumia man, kuonesha Firaun hapa alikuwa anamuuliza Musa hali ya kuwa kiburi kimejaa katika kifua. Wama rabbul alamin ya Musa, ndo kitu gani huyo rabbul alamin ya Musa? Hii ni tafsiri ya wazi, kiumbe anapopoteza mshtuko na kufahamu utukufu wa Allah azza wa jalla, Allah azza wa jalla anamrudisha katika wale waliokuwa chini sana. Musa alayhi salatu wassalam akafahamu ya kwamba mawazo ya Firaun ni madogo sana. Akafahamu ya kwamba Firauni ubongo wake ni mfupi sana kwenye kufikiri, hajafahamu bado nini ninamwambia. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia Firaun, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, huyu Mola ninayemzungumza hivi sasa ni Mola ambaye amemiliki mbingu zote na ardhi zote. Je, wewe Firaun, ufalme wake unaweza ukafika mbinguni? Je, wewe Firaun unaweza ukamiliki japo kipande cha mbingu miongoni mwa mbingu hizi saba? Basi mimi Mola wangu amemiliki maeneo yote hayo. Na kama anavyosema mwenyewe Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'anul Karim, walaqad khalaqna as-samawati wal arda, na kwa hakika tumeziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vile vilivyokuwemo ndani ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita peke yake. Mbingu saba na viumbe vilivyomo, na ardhi zote saba na viumbe vilivyomo, na utaratibu wote ukakamilika ndani ya siku sita. Tena mwenyewe Allah Azza wa Jalla anasema, wama masana min lughub, na wala hatukupumzika, labda tulichoka, ndio maana tukatumia siku sita. Huyo ni Allah Azza wa Jalla ambaye anaiamrisha mbingu anapotaka na anaamrisha ardhi anapotaka. Na ndiyo maana Allah Azza wa Jalla alipoiambia mbingu na ardhi, itia taw'an au karhan qalata ataina ta'i'in, kaziamrisha mbingu na ardhi baada ya kuziumba, lazima mkubali maamrisho yangu, mkitaka msitake. Mbingu zikasema tumekubali amri zako ewe Mola mlezi.
Na ardhi zikasema tumekubali amri zako ewe Mola Mlezi. Hasa hapa mwanadamu anapokuja akayasikia maandiko haya, lazima apime nafsi yake yeye na viumbe kama hivi. Firaun anaambiwa na Musa, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, Mola wangu mimi ni Mola ambaye amemiliki mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kuonesha kwamba wewe Firauni ufalme wako ni mdogo sana. Firaun akawageukia mawaziri na viongozi mbalimbali waliohudhuria katika kikao kile, akawaambia inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyo ambaye anazungumza na nyinyi hivi sasa inaonesha ameugua wazimu, anajaribu kutanua ufalme na kujaribu kumweka mfalme mwingine asiyekuwa mimi. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, huyu ambaye ninayemzungumza hapa ni Mola wenu na ni Mola wa wazee wenu. Hapa Musa anajaribu kutanua ufahamu mwingine, kumfahamisha Firaun namna gani Allah azza wa jalla alivyokuwa mkubwa sana. Ni Mola ambaye kawaumba wazee wenu na nyinyi wenyewe. Sasa kama kweli wewe Firauni ni mfalme na ni Mungu, lazima uwe unaweza kumwambia baba yako aliyekuzaa kwamba mimi ni Mungu wako. Ikiwa utaweza Firaun kumwambia baba yako aliyekuzaa na mama yako ambaye amekubeba katika miezi 9 katika tumbo, mimi ni Mungu wako, basi utakuwa umevuka hapo. Lakini kama si hivyo, huyo Allah azza wa jalla yeye amewaumba wote wazee wenu. Firaun ikawa jibu ni zito sana kwake. Qala Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaenda kumwambia Firaun, Rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma, huyo ni Mola ambaye amemiliki mashariki zote na ni Mola ambaye amemiliki magharibi zote. Na Firaun ufalme wake haukuvuka nchi za Afrika. Kama uliingia ufalme wake Firaun ni baadhi tu ya miji ya Kiarabu na sio yote. Hakuwafikia hata wale wafalme ambao Allah Azza wa Jalla amewamilikisha ardhi nzima kama vile Suleiman ibn Daud. Bimaana hapa Musa alayhi salatu wassalam anamfahamisha Firaun ya kwamba Allah Azza wa Jalla ufalme aliyokupa hujavuka hata baadhi ya wafalme waliomiliki ulimwengu huu. Kuna watu wamemiliki ardhi nzima na wakaiongoza dunia. Ikhwata alislam, Muislamu anapoyasikia maelezo kama haya, anapokuwa Muislamu anasikia maandiko kama haya, lazima asimamishe masikio yake vizuri na hisia katika moyo wake ziwe zinatembea kwa spidi kubwa sana, na nywele za mwili wake zinatakiwa zisimame wakati anazungumza Allah Azza wa Jalla. Mwenyewe anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, haya ambayo yanazungumzwa ndani ya Qur'ani hii laiti tungeyeteremsha katika jabali, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungelikuta jabali limekuwa ni nyonge na lingevurugika kama jabali lingepewa kazi ya kubeba Qur'an. Lakini ajabu sana Muislamu ambaye kaletewa Qur'an na inaweza ikasoma Qur'an na moyo wake ukawa hauwezi kutikisika wala kuinua hisia au kuinua sikio kwa ajili ya kusikiliza Qur'an al-Karim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Allah Azza wa Jalla anasema ndani ya Qur'anul Karim, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Hayo ni mifano ambayo Allah Azza wa Jalla anaipiga kwa watu ili waweze kutafakari ufalme wa Mola wao. Muislamu hisia yake inakuwa kubwa sana wakati moyo wake unapofikia sehemu ukawa unamtafakari Mola wake. Inafika sehemu Muislamu analia anaposikia mawaidha, anaposikia Qur'ani inasomwa. Inafika sehemu Muislamu anasisimka anapozingatia ufalme wa Allah Azza wa Jalla, anapozingatia namna Allah Azza wa Jalla alivyoumba ulimwengu, na akawa anasema Rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu, mbingu ulizoumba na ardhi ulizoumba na kila kiumbe ambacho umekiweka katika ulimwengu hujakiweka kwa upuuzi, kwa mchezo. Labda pengine unataka uoneshe kwamba wewe ni hodari wa kuumba, labda pengine unataka watu waenjoy tu katika ardhi, kila mmoja aende huku arudi huku, awe anazurura mpaka uhai wake wewe unamalizika. Hapana, Allah anasema ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi, hatukuumba mambo haya yaliyokuwemo katika hizi mbingu na ardhi isipokuwa kuna kusudio ambalo limekusudiwa. Kusudio lake ni viumbe wa muabudu Mola wao, waufahamu uwezo wake, waufahamu ukubwa wake, wamuogope na wamtegemee katika mambo yao. Ndiyo maana viumbe wakawa wanasema na wanatakiwa waseme Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, ewe Mola wetu, hukuyaumba haya ambayo umeyaumba kwa upuuzi na umetakasika. Ewe Allah Azza wa Jalla, kuliumba jambo lolote ikawa umekusudia upuuzi. Kila kilichomo katika ardhi Allah Azza wa Jalla basi ana makusudio maalum ameyaweka ndani yake. Mwanadamu ana makusudio maalum na majini wana makusudio maalum, mimea ina makusudio maalum, samaki baharini ana makusudio maalum, wanyama maporini wana makusudio maalum. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akaingia sehemu ya kukidhi haja msalani, na pengine akamuona mende au akamuona mdudu yoyote yule, akahisi katika nafsi yake huyu kiumbe hana maana, na anaweza akamuua kwa mujibu anavyotaka yeye mwenyewe. Katika nafsi yake mwanadamu pale inampitikia huyu kiumbe hazidishi hapunguzi katika ulimwengu, yupo yupo tu. Lakini kumbe Allah Azza wa Jalla kila kiumbe amekusudia makusudio maalum, na ndiyo maana mwenyewe Allah Azza wa Jalla anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kila ambacho tumekiweka katika ulimwengu kinamtaja Allah na kitatambua ufalme wake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi wanadamu hamfahamu mambo ya ndani yalivyo. Upeo wenu wa kufikiri na elimu yenu ya ujuzi wanadamu imefika kikomo katika mambo ambayo labda macho yanaona peke yake. Akimuona mtu susumizi au ndege atahisi kumbe huyu ni mnyama tu anatembea, kumbe mbele ya Allah Azza wa Jalla ana nafasi kubwa, kwa sababu usiku mchana anamtaja Allah Azza wa Jalla. Ibadallah, ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna jambo kubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla kama mwanadamu kuujaza ufalme wa Allah Azza wa Jalla ndani ya kifua chake. Leo sisi Waislamu Tunaweza tukawa tunasema la ilaha illa Allah, na tukija msikitini tunamwambia Allah azza wa jalla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa wewe. Lakini tukitoka nje tuna mambo ambayo tunayafanya, nafsi zetu zinatusuta ya kwamba yale ambayo tunayasema msikitini ndani ya sala kumbe ni uongo mtupu, kumbe si kweli ya kwamba Allah azza wa jalla peke yake tunamwabudu. Wako wengine ambao tunawaabudu, wako wengine ambao tunawategemea. Tunahisi ya kwamba Allah azza wa jalla hatoshi, hawezi kusaidia mtu kupanua riziki, wala Allah azza wa jalla hawezi kusaidia mtu kumpanulia biashara zake, wala Allah azza wa jalla hawezi kumpa mtu kizazi anachokitaka, wala mtu haamini ya kwamba yeye maisha yake yanaweza yakenda, isipokuwa kuna baadhi ya mambo lazima yaweke sawa kwanza. Jambo la Allah linakuwa la mwisho sana. Hii ni sehemu ambayo viumbe wamefika, ufalme wa Allah azza wa jalla umefutika katika vifua. Tumuombe Allah azza wa jalla atufahamishe ufalme wake ulivyo na aujaze ufalme wake katika vifua vyetu, afikie mwanadamu aone ya kwamba napomuomba Allah azza wa jalla naomba mamlaka ambayo hayana kikomo ndani yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا وللمسلمين، ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، انصرنا من البلاء ما ظهر منها وما بطن، مع إخواننا المسلمين في السودان وفلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Kuna kitu kingine ambacho mtunzi rahimahullah ta'ala anataka kukizungumza. Anataka hapa hizi yamini ambazo zimezungumzwa, viapo ambavyo watu wanakula yamini, je, viko katika daraja moja au vinatofautiana? Wakati mwingine kuna watu wanajulikana sasa kwamba wao haipiti siku isipokuwa lazima waape kama mara 70 hivi. Mtu anapenda kuapa, na kila mmoja anajiapia anavyotaka mwenyewe. Mwingine anasema haki ya Mungu na Mtume, jambo hili mimi silifanyi. Kwa mfano mathalan, anakula kiapo mtu kama hicho, haki ya Mungu na Mtume. Wakati mwingine ni bure bure tu, mtu ana kiapo kinakuja kwa sababu moyo wake au ulimi wake umeshazoea kula kiapo. Wallahi la nakwambia. Hasa je, viapo kama hivi vinabebwa vipi? Masala yake yanakuwa yako vipi? Hapa mtunzi rahimahullah ta'ala anajaribu kutofautisha hizi daraja za yamin ambazo zinatoka katika milimi na midomo ya Waislamu. Qala, akasema, wa min alfuruq as-sahihati athabitati bin-nass, miongoni mwa tofauti sahihi ambazo zimethibiti kabisa kwa mujibu wa maandiko yaliyokuja katika maandiko ya kisheria ya kwamba viapo viko tofauti. Sasa hapa labda tungesikilizana kidogo, tungetaja baadhi ya nukta ili tufahamu mtunzi atazungumza nini. Almuhimu ikhwa, viapo viko vya aina tatu. Viapo ambavyo vinatoka katika ulimi wa mwanadamu, Viko vya aina tatu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kiapo cha kwanza ambacho kinaitwa ni kiapo ambacho lazima ukiapa ulipie kafara ikiwa utakwenda kinyume. Kiapo cha pili hutolazimishwa kulipa kafara wala hutopata dhambi. Kiapo cha tatu utapata dhambi lakini hutolazimishwa kulipa kafara. Vitatu hivyo. Cha kwanza lazima ulipe kafara lakini huna dhambi. Cha pili hutolipa kafara wala hutokuwa na dhambi. Cha tatu utapata dhambi lakini hulipi kafara. Hivi ni vitatu. Tuvipigie mifano hivi viapo vitatu ambavyo vimekuja. Kiapo cha kwanza, tuanze na kiapo ambacho mtu hapati dhambi wala hatoambiwa kulipa kafara. Kiapo hichi kinaitwa laghu. Laghu al-yamin ni kiapo ambacho ni laghu cha upuuzi, sio kiapo cha uhalisia cha kweli. Tutakijuaje kiapo cha upuuzi kama hichi si kiapo cha kweli mtu amepiga katika sheria? Hichi ni kiapo ambacho kinapita katika ulimi lakini hakifungamani na moyo, ambavyo hichi wamezoea sana Waislamu kula viapo kama hivi. Kwa mfano, baba mtu anamwambia mwanawe, wallahi nitakutia adabu, wallahi nitakutia adabu, wallahi nitakupiga mpaka niivunje mifupa yako, au wallahi utalala nje nyama we, wahakadha. Na matamko kama hayo mzazi anakuwa anamwambia mwanawe wakati ana hasira, amekasirika. Lakini pamoja na hayo anaweza akampiga, lakini asivunje hata mfupa mmoja. Na yeye alikula kiapo kwamba atavunja. Je, alipe kafara? La, halipi kafara hapa mzee. Kwa sababu gani? Hichi ni kiapo ambacho yeye hajakifungamanisha na moyo. Sahihi? Naam. Hichi ni kiapo ambacho yeye mzazi hajakifungamanisha na moyo. Kiapo cha pili ni kiapo ambacho ni kiapo ambacho mtu anaapa anadhani kile anachokiapia kuwa ni kweli. Hichi pia vile vile mtu hapati dhambi wala hataambiwa kulipa kafara. Kwa mfano mathalan, anakula kiapo anasema, wallahi mtu fulani jana nimemwona amerudi, lakini kumbe kamfananisha. Au nimeiona gari ya mtu fulani sehemu fulani, wallahi alazim, kumbe yeye kafananisha tu. Kwa hivyo kiapo ambacho mtu anaapa anadhani ya kwamba kile alichokisema ni kweli, hichi habebi mzigo wa dhima, wala hatuambiwa mtu ya kwamba yeye anatakiwa alipe kafara. Hicho ni kiapo cha kwanza. Kiapo cha pili ni kiapo ambacho mtu anatakiwa alipe kafara akienda nacho kinyume, lakini hatopata dhambi. Na hichi ni kiapo maarufu, ni kiapo ambacho kimefungamana mtu na moyo wake, kimefungamana mtu na moyo wake. Hichi nimekizungumza sana, hakuna haja ya kutoa mfano. Kiapo cha tatu ni kiapo ambacho mtu anaapa kwenye kiapo kile, lakini anapata dhambi. Ima anaapa ya kwamba, kwa mfano mathalan, mtu anaapa kwa jambo ambalo hana hakika nalo, huyu anapata dhambi. Anayeapa kwa jambo ambalo hana hakika nalo anapata dhambi, haifai.
Kwa mfano, shahidi anachukuliwa shahidi kwa kusimama katika ushahidi kwenye kesi fulani, mathalan anayeko shahidi mtu pengine tu kachukuliwa na mwenziwe akamkalia shahidi, lakini kiukweli ile kesi haijui. Huyu anapata dhambi mbele ya Allah azza wa jalla. Hilo la kwanza. La pili, mtu ambaye anaapa hali ya kuwa anajua ya kwamba anasema uongo na anamtaja Allah azza wa jalla, anajua sasa kama kile anachokiapia ni uongo, ana hakika, lakini hivyo hivyo anaamua kutaja jina la Allah azza wa jalla kwenye kiapo kile. Huyo vile vile atapata dhambi kubwa sana, kubwa, mwenye kuapa akataja jina la Allah hali ya kuwa anasema uongo. Na hapa inanikumbusha riwaya moja ambayo wanahitaja wanavyuoni katika vitabu mbalimbali vya tafsiri ya Qur'an. Na hata siku moja Sheikh Nasr rahimahullah ta'ala aliwahi kuitaja riwaya hii alipokuwa akisomesha tafsiri ya Qur'an. Akasema siku moja Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa amepita sokoni, akamuona mtu ananyatia kwa ajili ya kuiba bidhaa. Kamuona kabisa kwa macho yake. Nabii Isa alayhi salatu wassalam akaenda akamuuliza yule aliyeiba ile bidhaa, mbona unachukua bidhaa hii katika mfumo na sura au hali ya kujificha na mwenyewe hakuoni? Kwa nini unachukua bidhaa ambayo wewe sio yako? Wahakadha yule mtu akasema, wallahi alazim, mimi sijachukua. Nabii Isa akamuona, na ana hakika wakati kile kiapo amekula, kama atamsachi 100% anamuona nayo, hakufika mbali, na anazungumza na mtume, sio mtu akuweza kufanya ni maskhara labda. Lakini Nabii Isa alayhi salam aliposikia jina la Allah limetajwa kwenye kiapo kile, akasema mimi macho yangu yameona makosa. Madhali huyu kataja jina la Allah kwenye kiapo, mimi macho yangu itakuwa yamekosea. Akaondoka, akamwacha yule bwana na bidhaa yake akachukua. Hii ikhwa ni mzigo mkubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla ikiwa mtu anaapa kwa jambo la uongo. Hivi ni viapo aina tatu tumevitaja, na mtunzi atavieleza katika maelezo yafuatayo. Qala, akasema mtunzi, alfarqu baina laghwi alyamin, tofauti baina ya kiapo cha upuuzi ambacho tumekitaja, wa huwa alyaminu allati lam yaqsidha alhalifu, hichi ni kiapo ambacho yule mwenye kuapa hajakusudia. Ndio maana Allah akasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hakuchukulieni vile viapo vyenu vya upuuzi vile ambavyo mmezoea kuapa. Bal jarat ala lisanihi min ghairi qasdin, bali kiapo hichi kinakusudiwa na kinazingatiwa, kimepita tu kwenye ulimi wake bila yeye mwenyewe kukusudia. Awil halif ala amrin ya'taqiduhu kama qala, hichi ni cha pili, hii aina ya pili, kiapo ambacho yeye kaapa anahisi kama ni sahihi anavyosema, kwa anavyoona yeye kwamba ni sahihi, lakini kumbe uhalisia mambo si sahihi. Thumma yatabayanu bikhilafihi, kisha baada ya hapo inajulikana kwamba yeye ameapa kwa jambo ambalo kumbe ni makosa. Fala kafarata fi dhalika wala ithm, hapo hamna kafara wala hamna madhambi, ataambiwa umesamehewa. Wa baina al-yamini, na baina ya kiapo ambacho almunaqida, ma'dhira, wa baina al-yamini almunaqidati ala amrin mustaqbalin maqsud, Na baina ya kiapo ambacho mtu anakifunga kinafungamana na moyo wake kwa jambo linalokuja mbele, fafihi alkafara, hapo mtu ataambiwa lazima alipe kafara. Idha hanatha bifi'li ma halafa ala tarkihi, ikiwa mtu atakwenda kinyume na kile kiapo chake ambacho yeye aliapa ya kwamba lazima awache. Kwa mfano, aliapa ya kwamba hatokula nyama tena, kaapa kama hatokula nyama au hatokula mnyama ambaye amechinjwa na mtu fulani, au hatokula chakula ambacho kimepikwa na mtu fulani, ameapa hivyo, bimaana akili atapata nini? Lazima alipe kafara, lazima alipe kafara. Fafihi alkafaratu idha hanatha bifi'li ma halafa ala tarkihi au taraka ma halafa ala fi'lihi, au aliapa ya kwamba hatoacha kufanya jambo fulani kisha akaja akafanya. Kwa mfano akasema kuanzia leo hatoacha kufunga Jumatatu na Alhamisi mpaka atakapofariki. Hatoacha kufunga Jumatatu na Alhamisi mpaka atakapofariki. Kaapa. Kama farraqa an-nass aidan baina al-amri bil-hinthi taratan idha kana al-hinthu khayran bifi'li wajibin au mustahabbin. Sasa hapa masala mengine mtunzi anataja, kama farraqa an-nass aidan baina al-amri bil-hinthi taratan, kama vile vile maandiko ya kisheria yanavyotofautisha mtu kwenda kinyume na kiapo chake wakati mwingine, idha kana alhinthu khairan bifi'li wajibin au mustahabbin, ikiwa yeye kwenda kinyume na kiapo chake ni kheri. Wakati mwingine mtu anakula kiapo, lakini ataambiwa hapa bora zaidi wewe uende kinyume na kiapo chako, na bora zaidi ulipe kafara ya yamini, kwa sababu kiapo chako umekifunga katika jambo ambalo sio la kheri. Kwa mfano, mtu kala kiapo kwamba mtu fulani simsemeshi, na maandiko yamekuja wazi ya kwamba Waislamu hawatakiwi kuto kusemeshana zaidi ya siku tatu. Hadha la yajuz. Na ikiwa watakwenda mbele ya Allah azza wa jalla hali ya kuwa wao wako katika hali hiyo, basi hali yao ni hatari sana. Kwa hiyo wataambiwa mtu bora zaidi hapa uende kinyume na kiapo chako na mwenzio umsemeshe. Na katika hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa watu watagombana na watachukiana, hamna kusemeshana. Maana Waislamu wanafikia hali hiyo, hamsemeshi mtu mwenziwe na hampi mkono kabisa. Wanaweza kaonana katika grupu la watu, watasalimiana na watu wote pale, lakini wao wawili hawatasalimiana kabisa. Ugomvi mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hali kama hiyo, mbora wao ni yule ambaye anayeanza kumsalimia mwenziwe. Si jambo rahisi, kwa sababu kila mmoja pale anataka kuonesha kama yeye ni mwamba, si ndio? Kwamba yeye ni mwamba na ule ugomvi anauweza na anaununua, yuko tayari kwa lolote litakalotokea. Lakini atakayeshusha nafsi yake akamsalimia mwenziwe kwa ajili ya Allah jalla, yule anakuwa ni bora sana. Sheikh anasema au tarki manhiyin anhu, au kuacha jambo ambalo limekatazwa. Ikiwa yeye amekula kiapo ya kwamba atafanya jambo ambalo limekatazwa, bora zaidi asilifanye na alipe kafara ya yamin. Wa baina an-nahyi 'anil hinthi idha kana al-amru bil-aksi, na vile vile baina ya katazo kutokamana na kwenda kinyume na kiapo chake ikiwa jambo liko tofauti. Watakhyiri fima siwahuma wa hifdhiha aula, na kupewa khiari. Wakati mwingine Muislamu anapewa hiari, wakati mwingine anaambiwa kiapo ulichokula bora zaidi uende kinyume nacho na ulipe kafara.
Kwa sababu si kiapo cha kheri. Lakini wakati mwingine anapewa khiari. Hapa tutapiga mifano insha Allah taala. Kwa mfano, yani mathalan, ikiwa kiapo ambacho mtu amekula ni kiapo ambacho kinaweza kikaondoka kwa kafara, ikiwa kiapo ambacho mtu amekula kinaweza kikaondoka kwa kafara, bora zaidi aendelee na kiapo chake au alipe kafara? Wanavyuoni rahimahullah taala wakasema fihi tafsili, hapa kuna uchambuzi. Ikiwa yeye kuendelea na kiapo chake ni kheri, basi ataendelea nacho. Ikiwa bora zaidi avunje, ende kinyume na kiapo chake na alipe kafara, ikiwa hiyo ndio itakuwa ni bora zaidi, basi ataambiwa fanya hivyo, kama walivyoeleza wanavyuoni rahimahumullah taala rahmatan wasi'a. Qala Sheikh akasema, wa hiya dakhilatun fi qawlihi ta'ala, na haya yanaingia katika tamko lake Allah mtukufu aliposema, wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, na wala msijalie jina la Allah azza jalla, viapo mnavyokula mkalitaja jina la Allah ni jambo la upuuzi. Hapana. Kiapo ambacho mtu ametakiwa, kiapo ambacho mtu amekula, ameapa kiapo hicho, Allah azza jalla anasema au anahimiza watu wahifadhi viapo vyao ambavyo wamekula. Ndio maana akasema wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, msijalie jina la Allah azza jalla ikawa ni kama jambo ambalo urdha, bimaana mtu akawa anafanya anavyotaka, akitaka anaendeleza kiapo chake, akitaka anafanya anavyotaka. Hiyo hairuhusiwi katika sheria ya Kiislamu. Wa fi qawli sallallahu alaihi wasallam, na katika tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man halafa ala yaminin, ambaye atakayekula kiapo katika jambo fulani, faraa ghairaha khaira, baadaye akaja akagundua ya kwamba bora aende kinyume na kiapo chake ndiyo kheri zaidi, minha, kuliko kiapo alichokula, falyukaffir an yamini, basi mtu huyo anatakiwa aende kinyume na kiapo na alipe kafara. Waliyati alladhi huwa khair, na alifanye lile ambalo lililokuwa kheri zaidi. Hiyo ni nukta ya pili ambayo mtunzi rahimahullah taala ameizungumza hapo kama tulivyoona. Katika nukta ya tatu mtunzi rahimahullah, na nukta ya tatu hii, ikiwa mtu atakwenda kinyume na hicho kiapo chake, lakini kwa kusahau au kwa kutokujua, alikula kiapo ya kwamba yeye hatokula chakula kilichopikwa na mtu fulani, hatokula, lakini baadaye akaja akala kile chakula nasiyan, amesahau, au hajaambiwa ya kwamba chakula hichi kimepikwa na mtu fulani, na wewe ulikula kiapo kwamba hutokula vyakula vyake tena, hapo vile vile hatolipa kafara wala hatopata dhambi ikiwa amesahau au hakujua. Lakini alyaminu mahfudha, kiapo kitakuwa kinahifadhiwa, kwa maana pale ambapo amefika alikuwa anakula, akasikia watu wanazungumza, wakaambia kwamba chakula hicho mpishi mtu fulani, na wewe ndo mgomvi wako, na umesema utakula chakula chake. Wanavyuoni wanasema pale pale anatakiwa akumte mkono, asiendelee kula tena, kwa sababu ukishapata habari ya kwamba aliyepika ni yule ambaye yeye kamlia kiapo. Hadha awala, hilo la kwanza. La pili, wanavyuoni wanasema hasa hata kama kuna tonge kaitia mdomoni aiteme, asimeze. Baadhi ulama yaquluna bihadha, baadhi ulama yuftuna bihadha, baadhi ya wanavyuoni wanatoa fatwa kama hizi kabisa, ya kwamba hata kama kashaanza kula tonge iko mdomoni, kaambiwa, basi pale pale anatakiwa iteme. Sasa mtunzi anasema hili alitaja katika mfumo huu, Wa min alfuruq adh-dha'ifa, na miongoni mwa tofauti zilizokuwa dhaifu, tafriq al-ashab, ni kutofautisha madhehebu ya Hanabila. Al-ashab hapo anakusudia madhehebu ya Hanabila. Baina al-hinfi jahilan au nasiyan, baina ya mtu kula kiapo hali ya kuwa baina ya mtu kwenda kinyume na kiapo chake, ima amesahau au hajajua. Haith qalu, baadhi ya wanavyoni wanasema ambaye kienda kinyume na kiapo chake kwa kusahau na kutokujua, huyu hana dhambi wala halipi kafara, lakini yahnath fi talaq wa ataq duna al-yamin billah, ikiwa kiapo kile kimefungamana na talaka au kiapo kile kimefungamana na kumwacha mtu mtumwa huru, hapo lazima alipe kafara. Hili ndio tatizo. Ikiwa ni kiapo cha kawaida mtu mwenyewe amekula, kama mifano tulioitaja hiyo ya vyakula au kufunga Jumatatu na Alhamis, wanaviona sema hamna tatizo kama amekwenda nacho kinyume kwa kusahau au kutokujua. Lakini kwa mfano mtu kala kiapo cha talaka au kala kiapo kenye kufungamana na kumwacha mtumwa huru na mfano mambo kama hayo ambayo yanaungana na haki za binadamu au za viumbe, kisha baada ya hapo akaenda nacho kinyume kwa kusahau au kutokujua, wanasema huyu hapewi udhuru. Ikiwa atakuwa amekwenda kinyume katika viapo ambavyo vinafungamana na haki za binadamu kwa kusahau au kutokujua. Wanavyuoni rahimahumullah ta'ala wakauliza, kwa nini mkatofautisha baina ya haki za binadamu na haki za Allah azza jalla? Ndio maana hapa akasema litaalluqi alawwal, kwa sababu mwanzo inafungamana bihaqi aladami, zinafungamana na haki za wanadamu. Adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, tunzi anasema wasawabu, na kauli ya sawasawa ni kwamba kusema at-taswiyatu, mambo haya yote yako usawa, hamna tofauti baina ya mtu akiwa atakula kiapo, kiapo kile akaenda nacho kiume kwa kusahau au kutokujua, na hata kama kiapo hicho kinafungamana na haki za Allah au haki za wanadamu, madhali amekwenda nacho kiume kwa kusahau na kutokujua, hatolipa kafara wala hatopata dhambi. Ndio maana akasema wa annahu la yahnath fil jami', hatoambiwa ya kwamba huyu mtu yeye amekwenda kinyume, kwa hivyo lazima alipe kafara katika viapo vyote hivyo. Wal farqu alladhi dhakaru fihi nadhar, na tofauti ambayo wao wameitaja wanavyuoni ndani yake, kusema la ukweli, inahitaji kuangaliwa sana. Fa innal haqqa lillah, kwa sababu hapa haki ni ya Allah azza jalla. Wa aidan laysa fi dhalika itlafun lilmal, haitoambiwa ya kwamba hapo mtu labda anaharibu mali. Wa innama fihi izalatun lihaqqi alhalifi, kwa sababu hapo ndani yake kuna kuondoa ile haki, kuna kuondoa haki kwa ajili ya yule ambaye aliyekula kiapo, fil ghalibi, ambaye mara nyingi ndio inakuwa haki ni yake yeye. Huwa alladhi lahu alhaqqu alakbar fihi, yeye ndiye ambaye aliyekuwa ana haki zaidi. Bi maana yule aliyekula viapo kama atakuwa anakwenda kinyume na kiapo kile, hatoambiwa ya kwamba labda kuna haki za wengine amezizuia, bali kiukweli haki ni zake yeye katika masala hayo. Almuhimu, ikiwa mtu atakwenda kinyume na kiapo alichoweka kwa kusahau au kutokujua, huyo hatoambiwa alipe kafara ya yamini. Sawa iwe kiapo hicho kilifungamana na haki za wanadamu Au haki za Allah azza wa jalla. Nukta inayofuata ni nukta refu kidogo, sina hakika kama tutaimaliza, refu kiasi. Nukta hii inazungumzia masala ya al-alfadh, matamshi ambayo mume anayatamka vile vile kwa mkewe. Matamshi ambayo mume anayatamka kwa mkewe yanabebwa katika sehemu tatu. Tamko la kwanza ni as-sarih, ni tamko la moja kwa moja kwa kumwambia mkewe kwamba amemwacha mathalan. Kwa mfano, amemwambia mkewe kwamba amemwacha. Na matamko kama haya mbele ya wanavyuoni kama vile Ash-Shafi'i, mbele ya wanavyuoni kama vile madhhabi ya Shafi'ia na madhhabi ya Hanabila, wanasema matamshi haya ni matamshi matatu ambayo mtu akiyatamka kwa mkewe mara nyingi anakuwa moja kwa moja ameachika na wala haitoangaliwa nia ya mume. Kwa mfano, kamwambia mkewe faraktuki. Kwa mfano, kamwambia faraktuki, mimi nishatengana na wewe. Mbele ya madhehebu hayo la yajuzu. Au kamwambia talaqtuki, si ndio? Kamwambia hivyo. Au kamwambia sarahtuki, mimi nishakuachia. Katika sarahtuki bi maana alaka ya kindoa baina yangu na yako nishaiacha mimi. Saraha. Maneno kama haya ambayo ni ya moja kwa moja sariha katika madhhabi ya Shafi'ia na Hanabila, wasema yako matatu na yatakayokuja katika mpasuko huu. Lakini mbele ya Al-Hanafiya na Malikia wao wanasema liko moja tu ambalo ni talaqtuki, bimaana nimekuacha. Tayib, hili ni tamko la kwanza mtu akimwambia mkewe, tamko la moja kwa moja. Tamko hili halitochaguliwa wala hatoambiwa mtu ulikusudia nini kusema hivi. Moja kwa moja anaambiwa mwanamke ameachika moja kwa moja. Tamko la pili ambalo wanavyuoni wanalita alkinayatu dhahira, kinaya za wazi wazi, bimaana inawezekana akakusudia talaka na ndo asilimia kubwa, inawezekana hajakusudia talaka na hii ni asilimia ndogo. Haya maneno wanaita wanavyuoni alkinayat adh-dhahira, kinaya za waziwazi. Huenda akawa amekusudia talaka, lakini kwa asilimia kubwa inazingatiwa hivyo, na ingawa inawezekana asikusudie talaka, na hii ni kwa asilimia ndogo. Kwa mfano mathalan, kamwambia mkewe antibain, wewe hivi sasa yani uko huru kindoa, uko huru kindoa. Au anti khaliya, kamwambia kwa mfano ya kwamba huna ambaye amekuzuia katika masala ya ndoa. Inawezekana hapa